One Day Yes TV Online. Sisi.
Wote wakasema hawezi wakamsaidia mtu ambaye amebaka, kwao wamchangizie hela. Nikamwambia mbona Wizgenge mlimlipia pesa kwao akatoka. Vanny Boy ni hapa. Unaelewa? Ina maana Vanny Boy sio kama wewe, sio kama mimi.
Ni hapa.
Vanny Boy ni yupo vizuri.
Ni hapa. Kwa
Vanny Boy ni mtu ambaye akili zake hazijaenea vizuri. Kwa akifanya kitendo chochote kile, chukulia tu poa, chukulia kawaida yake. Ya kama Vanny Boy alivyo komedia, kwa ndo lifestyle yake ya real kweli. Hayupo vizuri. Kwa ni mtu ambaye anakuaga cheche hazipo vizuri.
mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ambaye ipo kwenye mic ni Jafri GK, ukipenda niite kijana mdogo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuzungumzia katika screen za One Day Yes TV Online, fanya kama subscribe, ku like na comment ili wa kwanza kupata kazi zetu. Leo katika exclusive interview niko na GRAZ Dancer, tutapata kujua mambo mengi kuhusiana na brother GRAZ Dancer. Bwana brother, mambo vipi?
Fresh mzima kabisa.
Mzima? Unyama kabisa.
Unyama kabisa.
Ah, brother, naona umewaka brother zangu.
Ah, kama kawaida ya GRAZ Dancer, kama GRAZ Dancer.
Yaani wewe ndio uhalisia wako kabisa kuwaka.
Yaani kuwaka ni uhakika. Star lazima wewe unawaka, uwe na vitu ambavyo watu wakikuona wanakutofautisha na mkulima. Kwa hiyo msilingane hata siku moja. Kwa hiyo inabidi uwe na muonekano mzuri.
Kwa muonekano wako uko vizuri kabisa.
Ah, mimi nahisi wewe ndo unasema hivyo. Kwa hiyo mimi nimetupia tu. Yaani ni kama wewe ndo una comment. Lazima mimi ni post wewe comment. Yeah.
Asante sana. So ningependa kuzungumzia kuhusiana na koti ulilovaa, kwa maana koti ulilovaa limewaka sana na nilinganisha na koti alilovaa Mondi kama Mondi kwenye Komasava. Utofauti tu ni kwamba Mondi alivaa nyekundu ukavaa nyeusi. Gharama yake ya hii koti yako imegharimu shilingi ngapi blaza?
Gharama ya koti niseme tu mimi sijainunua kwa shilingi.
Ehe.
Ya kipindi naenda kuulizia bei waliniambia kwa dola, kwa dala yani.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa nimeishiwa, lakini waliniambia dala 100. Sasa nikawa nafanya masiala kwa waoni wengine, maana nilitoka nao DZM hapo. Kipindi watu wanakuja kuja hapa kambini, kwa nilitoka nayo hapo, nilikuwa naenda kushuti Afro Challenge, yani Afro Dance. Kwa hiyo nikaichukua kwa dala 50, ina maana walinishushia kwa kuona tu kipato chenyewe dancer, ya ndo ikawa kama hivyo.
Dola 50.
Dala 50 kabisa.
Ukakata ganda.
Yaani wewe mwenyewe unaliona kabisa, itazame eti mzee wangu.
I say linaonekana. I say ah!
Eh.
Blaza umekili.
Ina maana ni uhakika, yani GRAZ Dancer kama kuwaka, yani kwenye location unajua wasanii wengi hapa kambini hawajui kutupia. Ndio maana wanachukua wa modo, lakini madensa sisi tukivaa hivi kama Chino Gisi anavaaga, mwanangu wewe mwenyewe si unajua.
Ndio. Ndio.
Kama hivyo yani.
Sasa blaza, ulizungumzia swala la koti limetoka Dizim. Ningependa kujua Dizim ulikuwa wewe ama umeliagiza ili likukute ulipo?
Ya sema nilikuwa mimi nilifanya wiki moja ya takriban wiki moja kwao, ndo nikasikia sikia oh, watu warudie, sijui mapokezi depo store, sijui kupokea nini chakula, ndo nikarudia.
Ndio karudi.
Yani sasa hivi nina siku kama 6 tu hivi.
Siku sita tokea urudi.
Niseme nakaribia wiki, kuna baki siku moja tu.
Tungependa kujua maisha ambayo ulikuwa unaishi Dizim, kwa maana tunajua Dizim kila kitu unajitegemea, kula, kuvaa, sehemu ya kulala, kila kitu yani. Tungependa kujua ulikuwa unaishije.
DZM pale ilikuwa management tu, kwao nilikuwa nalipiwa kila kitu. Kwao nilikuwa naishi maisha yangu ambayo mimi najisikia niishi vipi. Kwao kuhusu pesa, kuhusu mapato, kila kitu nilikuwa nalipiwa na management. Kwao mimi nilikuwa mimi kama mimi pale.
Ulikuwa unaishi wewe kama wewe.
Yeah.
Sawa, kuhusiana swala la kuishi wewe kama wewe pale Dizim. Ulikuwa unapendelea vitu gani pale Dizim, yani ambavyo vilikuvutia ambavyo kuwa vipo?
Cha kwanza tu ni mazingira bro. Unajua hapa kambini watu wengi ni wajanja, lakini mazingira yenyewe ni ya kibushibushi. Si unajua mazingira ya milimani.
Ndio.
Ya cha kwanza tu pale kuna mazingira mazuri. Cha pili chakula kimepanda bei bro. Maharagi sijui 5,000. Yaani sijui ugali, sijui kaugali ka hapa sijui 4,000. Yaani bro vitu vimepanda bei kule. Kwa hiyo wewe una brandi zako kule mwanangu, unakufa njaa. Kama huna kipato bro unahangaika. Cha pili kuna kazi nyingi. Ina maana kuna fucking job mitaani, kwa hiyo unaingiza hela kila muda, sometime unaingiza pesa.
Yeah.
Kwa hiyo pale nilipapenda, ya nilipenda niishi pale, lakini haikuwezekana siku hizi. Kwa hiyo unafanya hata miezi miwili hapa ndo nataka nihamie kule sasa.
Na ni starehe gani ambayo ulikuwa unaipendelea sana pale Dizim? Yani kitu kama starehe, yani vitu ambavyo ulikuwa unapendelea sana sana pale Dizim.
Ya mimi niseme tu nisio mwongeaji sana, sikuchukua muda mwingi wa kutembelea sehemu tofauti tofauti za pale. Sema tu mimi nilikuwa napendelea sana kwenda sehemu kupiga story na wenzangu, kwa sababu cha kwanza ukienda sehemu, ukienda nje lazima ujuane na wana. Kwa hiyo ukikosa kujuana na wana hauna connection, wanakuambia bila connection hautoboi. Kwa hiyo lazima ujuane na mashikaji. Kwa hiyo nilikuwa nazungukia kila kitaa kujuana na mashikaji ili siku moja nikienda private wanipokee wenyewe.
Tungependa kujua hapo DSM labda uliwahi kuwa na demu kipindi hiyo muda ambao uliishi wiki moja ulikuwa na demu au mademu, kitu kama na hicho.
Ya niseme tu demu bro, mimi sikuwa na demu kwa sababu pale mjini bro, ukijionyesha mambo ya mademu mademu bro, wanakuchukua pesa zote, ina maana unabakia empty. Kwao sikupendelea sana kuwa na demu pale mjini. Kwao niliona tu mazingira ya kigeni kigeni, inabidi kwanza nizoeane na wana. Ya ukiwa na wana hata demu wenyewe wanakufuata wenyewe.
Kwa hapo DSM ulikuwa unaishi mtaa gani labda? Kitu kama na hicho.
Nilikuwa naishi Sinza.
Sinza madukani.
Yaani pale pale bro, wewe unapaonaje?
Ah, Sinza pako vizuri ila tuachane kwanza na hilo. Sawa, ulikuwa unaishi Sinza madukani. Na hapo Sinza madukani mwenyeji wako alikuwa ni nani labda?
Mwenyeji alikuwa jamaa fulani hivi, sema tu yule jamaa yani ni kama connection. Mtu wangu bosi wangu ameconnect na huyo jamaa, ina maana pale jamaa nimejuana naye kufika pale pale da Sinza kwenyewe. Ina maana mimi simfahamu sana. GRAZ Dancer aishi hapo, kwa kila kitu utakuwa unanijulisha. Ina maana mimi nilikuwa sina naye connection sana. Kwa hiyo tuliishi pale kishikaji kwa sababu ya management.
Ndio. Na ni kazi gani kubwa iliyokupeleka pale Sinza madukani?
Ya niseme tu cha kwanza sasa hivi naimba na kudensi. Ndio maana unaniona kwenye densi, sifuatilii sana densi siku hizi. Kwa hiyo mimi naimba na kucheza. Nilishauriwa lazima niwe kama Chino, Chino anaimba na kucheza. Kwa hiyo lazima watu wote wamkubali. Kwa hiyo hata mimi nikianza kuimba, wewe mwenyewe hivyo yani kama upendi, yani GRAZ Dancer tena anaanza kuimba. Kwa hiyo ni kama madensa tumewapoteza. So hivyo ndo tunaboresha sanaa yetu upande wa madensa. Kwa hiyo hakunaga densa ambaye anaimba na kudensi. Ina maana mimi nikianza mimi nitakuwa the first. Kwa hiyo pale nilienda connection, niwe kwanza na connection, nikitoka hapa nikienda kule niangalie jinsi gani ya kuwa na wanangu. Kwa hiyo pale nilifika kama mazoezi yale ya kusema eti niwe na dance class kama Angel Nyigo gisi kwa mfano Afande Piano akitoka hapa akienda kule tayari ana connection, akifika pale asumbuki. Kwa hiyo na mimi ili nikitoa ngoma yangu ipokelewe vizuri, challenge wanangu pale wa Dar es Salaam watafanya hiyo challenge kwa sababu wananifahamu mimi tayari nishatengeneza connection, kwa hiyo itakuwa rahisi sana.
Na sasa hivi tunajua unaimba na kucheza. Unaweza kutupa kitu kama challenge hivi?
Ya challenge kweli ipo, lakini so watu wengi wanajua kazi yangu. Kwa mimi so underground kivile. Ya sema tu tuendelee na mambo mengine, kwa nitawaonyesha challenge, kwa nitawaelekeza jinsi gani ya kupata challenge za GRAZ Dancer. Kwa ndio hivyo bro, challenge zipo nyingi.
Kwa mfano inatokea mashabiki wa One Day Yes TV Online wanataka kupata hizo nyimbo zako ambazo unaimba sasa hivi watazipataje kwa akaunti yako yani ya YouTube?
Ya tafuta GRAZ Dancer. Ukiandika GRAZ Dancer zitakuja GRAZ Dancer kama tatu, GRAZ Dancer 4 namalizia pale. Kwa hiyo utaona challenge nyingi, lakini sasa hivi ndo nataka ni base sana kuimba na kudensi. Zingatieni hicho kitu. Nikiimba mimi na kudensi mimi hapa kambini patachimbika. Hao wanyago watakuwa madensa wangu, Follow atakuwa densa wangu, akitaka anaacha. Kwa hiyo lazima niwaendeshe na mimi, ni muda wangu sasa wa kuwatambia.
Yaani Nyagomeni atakuwa dansa wako.
Atakuwa dansa wangu.
Follow atakuwa dansa wako.
Akikataa, atakuwa dansa wangu.
Akikataa utatumia nguvu ya pesa au?
Akikataa si kuna kuga collaboration. Kwenye collaboration namuelekeza dance. Kwa hiyo akidensi tu anakuwa dansa wangu zamani. Yaani natangaza hapo hapo.
Unatangaza kabisa mbele ya media.
Collaboration namwambia so Chino.
Ndio.
Kila ngoma Chino ana dance. Kwa hiyo baadhi ya master wakipiga naye lazima wajue dance. Kwa hiyo Nyago akicheza na mimi tu hivi, natangaza dansa wangu tayari.
Unatangaza Nyago ni dansa wako.
International kabisa. Yaani anakuwa dansa wangu.
Asante sana. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Bado tunaendelea kupiga mastori na Blaza ambaye yupo kwenye mic ni Jaffe JK, ukipenda niite kijana mdogo. Nyuma ya kamera niko na director King. Big up sana. Tunaendelea kupiga mastori na Blaza Graz P au ukipenda muite GRAZ Dancer. Blaza, ndio tungependa kujua kuhusiana na swala la msanii wako ama dansa wako ambaye anatambulika kwa jina la Vani kama Vanny Boy ambaye alikuwa ni dansa wako, mlifanya naye kazi nyingi sana tu na mpaka sasa hivi sijui mnaendeleaje mpaka sasa hivi.
Ya niseme kuhusiana na dansa Vani Comedy ya Vanny Boy.
Ndio.
Vanny Boy ni dansa wangu pia, ya ni kama tu captain sasa hivi nimempatia cheo kwenye kundi yangu. Kwa anafanya vizuri. Ila Vanny Boy sasa hivi amefungwa bro. Yupo jela.
Amefungwa.
Oh, wamemuomba M6. Alifanya kosa moja yani sijui walimzingizia alibaka kwa kosa kama hilo kubwa. Kwa sikujua kiundani zaidi kuna nini. Kwa hiyo nilishtukia tu bro, sasa hivi nimefungwa, nipo jela, mambo kama hayo. Kwa hiyo mpaka hivi amefungwa. Lakini juzi niliambiwa tu Vanny Boy anatembea tembea, sijui ana upara. Kwa hiyo nilishangaa ametokaje. Ndio sijajua mpaka sasa.
Ya Vanny Boy ni dansa wangu.
Ndio, kwa Vanny Boy inasemekana alibaka. Alafu Vanny Boy ametoka. Sasa hapo tuelekeze blaza, mbona kama umetuacha njia panda?
Yaani kwamba Vanny Boy alivyofungwa nilienda kwa umoja wa sanaa, wasanii wote nikaomba msaada. Kwa hiyo wote wakasema hawezi wakamsaidia mtu ambaye amebaka, kwa wamchangizie hela. Nikawaambia mbona Wizgenge mlimlipia pesa kwa akatoka. Sijui Wizgenge hajatoka, sijui ametoka, sikuelewa, lakini walimtolea pesa. Kwa hiyo Vanny Boy wakaweka ubaguzi kwa sababu ni dansa, nikaacha hivyo. Lakini pia Vanny Boy ana familia yake tofauti na muziki, ana familia yake. Kwa hiyo usishangae bro. Inawezekana Vanny Boy ametoka bila mimi kujua. Ina maana familia yake pengine imeenda kule ikamtoa. Mimi sijui. Ya mpaka sasa sijui bro.
Kwa mpaka sasa hivi hujui.
Yaani sijui, nilistukia Vanny Boy sijui alisemekana eti alinitafuta nyumbani na ana upara. Sasa mtu akiwa na upara anatoka jela, si ni kweli? Eti mzee.
Hiyo ni kama ina ukweli ndani yake. Alafu ni kwamba Vanny Boy ilikuwaje akabaka? Hizi taarifa unaweza ukatupa nazo aje ili tuelewe kabisa.
Kwanza Vanny Boy ni hapa. Unaelewa? Ina maana Vanny Boy sio kama wewe, sio kama mimi.
Ni hapa.
Vanny Boy ni hapa.
Ni hapa. Kwa hiyo ana akili nyingi ama
Jiongeze sasa wewe. Vanny Boy nimekwambia ni hapa tu.
tufafanulie sasa, kwa maana bado unatupa maneno ya mafumbo blaza. Bado unatupa maneno ya mafumbo. Kwa hiyo tungependa tufungulie, kwa sababu bado unatupa maneno ya mafumbo. Utufungulie kabisa unamaanisha nini kusema hapa.
Yaani Vanny Boy hayupo vizuri. Vanny Boy ni mtu ambaye akili zake hazijaenea vizuri. Kwa hiyo akifanya kitendo chochote kile, chukulia tu poa, chukulia kawaida yake. Ya kama Vanny Boy alivyo komedia, kwa ndo lifestyle yake ya real kweli. Hayupo vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuaga cheche hazipo vizuri.
Na ilikuwaje ukafanya kazi na mtu ambaye akili zake haziko sawa?
Inabidi wewe msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo inabidi watu waige msanii. Kwa hiyo lazima hata walemavu, lazima uangalie jinsi gani ya kuishi na walemavu. Sio kwa sababu mtoto wako ni mlemavu umfukuze, sijui umuue. Unaweza ukamuua.
Hamna.
Sasa na mimi nikachukua ni kama mlemavu Vanny Boy. Kwa hiyo namlea mimi, inabidi nimbadilishe mimi, nimpatie tabia nzuri ili wasanii wengi waone mfano kwangu. GRAZ Dancer anawezaje kulea watu ambao wamekuwa hawana akili, anacheza nao. Kwa hiyo lazima na sisi tuige GRAZ Dancer, na sisi tuwe tunachukua hata walemavu tuna dance nao. Kwa hiyo mtu akiwa mlemavu akipiga dance ya hivi, kwa hiyo watu si wanacheka.
Yes, inatokana ndio.
Hata wewe mwenyewe si umeona. Haya poa. Hiyo hapo ndio hivyo. Yaani Vanny Boy yupo vizuri kabisa.
Kwa hiyo unaiambia media kuwa Vanny Boy hayuko vizuri kiakili, lakini uliamua kufanya naye kazi kwa sababu wewe ni mtu wa watu, ni kioo cha jamii, unaweza kuishi naye na ukamfundisha na akaishi vyema. Si ndio hivyo?
Hiyo ni kweli kaka.
Unawaambiaje mashabiki wa One Day Yes TV online na mashabiki zako ambao wanakufuatilia muda huu?
Ya by the way nilisema mimi naimba na kucheza. Sawa? Kwa sasa hivi ni kwamba kupitia One Day Yes TV, One Day Yes Online TV. Uwe wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment interview hii, aidha link hii ukipata, kwa hiyo wa kwanza kuisambaza kwa sababu itakusababishia wewe upate update nyingi za GRAZ Dancer nikiwa na siri nzito kuhusu wasanii. Kwa hiyo nataka niwachane, nataka niangalie jinsi gani ya Nyago kwa dancer wangu, follow kwa dancer wangu. Yote hayo bro unayapata kupitia hii TV. Kwa hiyo ukikosa kusubscribe ni kama unatukosea sisi na unanikosea mimi. Kwa niseme tu ndo hivyo. Sasa hivi tupo serious na kazi, tafuta GRAZ Dancer mtandaoni, sijui ukiingia kwenye YouTube, ukiingia kwenye Facebook, ukiingia yani platforms zote, kwa ni GRAZ Dancer tu. Hivyo mashabiki muwe angalisho sana. Na usikose kucomment kile ambacho ulikisikia, kile ambacho wewe umekipenda ucomment, ili tuzidi kuendelea na yale maoni yenu ambayo mnayataka nyie, mnayakubali nyie kupitia sisi interview zetu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online. Nilikuwa na Brother GRAZ Dancer kwenye exclusive interview na tulipiga mastori mengi sana, na ambapo kwenye mic ni Jeffrey GK, nyuma ya kamera niko na Director Skingi. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.